Wanawapatia certificate ya registration mara moja, wanawapatia pesa, wanasema enda tengeneza delegates conference, tujipange, waonekana ati mapati nyingi ndio zinaunga Azimio. My friend, don't be cheated. Tujiulize, out of all those parties, how many members of parliament do those parties have? Kwa hivyo let us not be hoodwinked ati kwamba vyama vingi are lining up to go to Azimio. No. Hiyo ni perception, wanataka watu wadanganyike wafikiri kwamba watu wameenda kule. Mimi nataka tuambie Wakenya wako na Kenya Kwanza. That is where the heartbeat of the country is. Wako na Kenya Kwanza. That is where they are. Na mimi nasimama hapa nikiwaomba mtusaidie. Na leo pia nataka mtupatie idhini. Because we will talk. I have my eyes set on something. Weta has his eyes set on something. Ruto has his eyes set on something. But it also reaches a moment when we know that the battle ahead is much bigger than all our own individual pursuits. And we must find a way of working together. Tunaelewana? We must find a way of working together. The bigger threat is not now my personal ambition. The bigger threat is no longer Weta's personal ambition. The bigger threat is no longer Ruto's personal ambition. The bigger threat is these people who think they can sit on our heads forever and ever. Tunaelewana kabisa? Tunaelewana? Tuko pamoja? Tutapigana pamoja? Tutaenda pamoja? Kwa sababu baadaye tukimaliza hapa, mimi naomba tu one thing, mtupatie idhini na mandate ya kwenda kunegotiate, ya kwenda kupigana, ya kwenda kufanya lolote within our powers that will bring fortune and goodwill to the people of Western Kenya. Tunaelewana kabisa? Nilisema, it is not about me personally. Even me personally, I have been out of government for 15 years. But I'm alive. I am not dead.
Yes.
You can see me here physically. You can touch me. But one thing I will never do, and one thing you should never do, is to go in government, any government for that matter, on your knees. Hatuwezi tukapiga magoti ati kwa sababu tunataka tuingie kwa serikali. Hapana. Sisi kwa Kenya Kwanza hatutaki tu kuingia kwa serikali, tunataka tuunde serikali, na tunataka tuunde serikali tukitembea tukiwa na vichwa vyetu vimesimama imara, sio kwa magoti. Elimu imeharibika.